Tulikuwa tukizisubiri kwa hamu kwelikweli jezi mpya za wananchi Yanga ambazo wanakwenda kuzitumia msimu huu wa ligi 2023/2024, huku wakisema ya kwamba zitakuwa ni jezi bora kwelikweli kuwahi kutokea. Lakini rasmi kabisa wananchi Yanga wakiwa nchini Malawi kwenda kwenye mwaliko maalum ambao wameweza kualikwa na rais wa nchi hiyo, ambapo tumeshuhudia basi wananchi Yanga wakiweza kuzindua jezi zao mpya wakiwa nchini Malawi. Ebana, wananchi Yanga wameweza kuzindua jezi hizo na kama kawaida rangi zake ni zile zile, kijani pamoja na njano, bila kusahau jezi yao ya bahati, wenyewe wanaita hivyo, jezi ya rangi nyeusi kama ilivyokuwa kwenye msimu uliopita ambapo walikuwa na jezi hizo hizo za aina tatu, lakini msimu huu zimekuwa ni jezi zenye utofauti kwelikweli. Nadhani hata wewe mpenzi mfuatiliaji wa Sports Extra TZ umeweza kuzishuhudia jezi hizo mpya kabisa, jezi za wananchi Yanga. Je, nikuulize wewe umezipokeaje jezi hizo? Ni nzuri ama ni za kawaida? Lakini afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ndugu Ahmed Ally ameweza kuzikosoa jezi hizo na kusema hakika jezi hizo hazifai, lakini wasubiri uzi mpya kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, jezi ambazo zitakuwa ni za viwango kwelikweli kama alivyosema ndugu Ahmed Ally. Lakini pia Ahmed Ally ameweza kusema ya kwamba jezi mpya za wekundu wa Msimbazi Simba zinakwenda kuzinduliwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo mashabiki wakae mkao wa kula, kwa sababu zitakuwa ni jezi nzuri na zenye ubora kuliko hata zile za wananchi Yanga. Bana, wananchi Yanga rasmi wameweza kuzindua jezi zao mpya huku wakiwa nchini Malawi. Hakika hizo ni jezi ambazo wao wameona zinafaa. Je, we mpenzi mfuatiliaji wa channel hii unaona jezi hizo zinafaa kama wao wanavyoona? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado huja subscribe channel hii, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama kengele. Basi hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24.